Listen first.
Ni naibu OCPD wa kituo cha Kasarani alipoangukiwa na hamaki za mafundi wa magari.
But please.
Makumi, kwa mujibu wa watu hawa, ni afisa wa polisi katika kituo hiki na ambaye analaumiwa kwa kifo cha Frederick Mburu ambaye anadaiwa kukamatwa na kuzuiliwa hapa Ijumaa iliyopita. Mkewe Lea asijue aanzie wapi amalizie wapi. Frederick anadaiwa kukamatwa kwa kukosa kulipa shilingi 600 alizokuwa akidaiwa na mama mmoja baada ya kuuziwa vyuma.
Hapo kwa ubi nikapatiwa namba ya Corporal Maina, ndiye alikuwa na kesi yake. Nikaenda kwa ofisi tukaongea naye, akaniambia nataka cash bill ya 10,000. Mimi nikamwambia mimi kwa sasa siwezi pata 10,000, chukua 5,000 juu mtu akikaa huku watoto wanaumia njaa. Akaniambia hawezi chukua less than 10,000. Ndio sasa tukaongea na bwanangu, akaniambia nipeleke na huyo Martin kwa huyo mama niongee na yeye. Nilienda tukaongea na huyo mama, nikijaribu kumsikiza achukue hata kama ni 5,000 a withdraw hiyo kesi, atoe pesa zake 600, alafu ajue venye atasota askari hiyo kesi iishe. Huyo mama aliniambia kuna kitu anataka na hana shida ya pesa.
Yaliyofuata kama anavyosimulia mmoja wa waliokuwa seli naye.
Alikuwa amepewa sijui pombe, kuna mikate ilikuja huko ilikuwa na pombe, yeye akakunywa pombe peke yake.
Chari moja ndio alianza kuniambia ati kuna askari anayejiita Makumi alimletea pombe saa 7 hivi za usiku. Na venye alikunywa hiyo pombe ati huyo askari akimrudisha ndani alimsukuma akamwambia hata usifanye mahesabu ya kununua nguo zingine juu wewe unakufa. Na akafunga cell na akarudi kwa OB.
Asubuhi ilipofika.
Tukaamka kitu saa 11 tukakunywa chai. After kukunywa chai, kuna mwenzetu hapo baadaye dakika kidogo akaanza kutapika hivi. Baadaye saa tunaitana makarao hata hawakuji kuangalia ni nini. Saa venye alikuja akakuja akaona ni mtu anatapika damu. Unaona hawakushughulika.
Akachukua chupa akaenda akakunywa maji. Ati hapo ndio alianguka na akakufia kwa choo.
Lakini ripoti hii ya polisi inasema kuwa Frederick alifariki akiwa njiani kuelekea hospitalini.
Postmortem imefanywa. Baada ya postmortem, kuna viungo za mwili zimechukuliwa, zimepelekwa kwa government chemist. Tukipata result ya government chemist, saa hiyo ndio tutawaambia tumepata ni nini. Kwa hivyo saa hii nikiwaambia tumepata nini na wadanganya.
Vile ilionekana ilisema alikuwa poisoned.
Mafundi hao wa magari wanadai kuwa wanamfahamu vyema askari huyo anaitwa Makumi kwa sababu hunywa naye, huku baadhi wakidai kupokea vitisho baada ya kujaribu kuzungumza na mama aliyekuwa anamdai Frederick pesa zilizomsababishia mauti.
Nikauliza msichana, mnawezaje kataa kuchukua 5,000 na deni ilikuwa 600 mpaka jamaa akakufa ndani. Akatumia huo mama wa hiyo shop namba yangu. Huo mama akatumia polisi mwingine hapa Kasarani, akanipigia simu Sunday, akaniambia kama unajua mama ninaongea vizuri, kuja hapa Kasarani uandike statement, kama hujui unyamaze ama utapotea na wewe.
Bas, unajua hii askari?
Mimi simjui, ni simu alinipigia.
Tafadhali, mimi nakwambia hapo kuna kitu unaogopa, kuna mtu ataua wewe. DCI iko hapa. Tuende na wewe uandike statement. Sasa pana. Nyamazeni kwanza. Nyamazeni.
Kifo cha Frederick kikiibua maswali zaidi kuliko majibu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.